Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.
Sisi kama PTV Tanzania leo tumeamua tuzungumzie uzuri alionao Zari the Boss Lady, mwanadada huyu kutoka Uganda. Na kama unavyofahamu Zari the Boss Lady ni mrembo ambaye alishakuwa mpenzi wa Diamond, na maanisha kwamba Diamond alikuwa anamiliki penzi la Zari the Boss Lady, kwama ni aje? Kwa hiyo bwana, sisi kama PTV Tanzania leo bwana tukasema ngoja kwenye studio zetu na kwenye microphone za PTV Tanzania tuweze kulijadili hili uzuri wa Zari alionao kuanzia pua, mdomo, meno meupe. Bwana, hebu niambie bwana, uzuri wa Zari kwa mtazamo wako wewe unauonaje mzee? Na unatamani utulie pale ama ni aje?
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ukitafuta mwanamke ambaye hajazaa na we labda hujazaa na mwanamke mwingine, ile kidogo mnapoanza safari moja, mnapoamua kuanzisha safari ya mapenzi, ile kidogo hata wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba haya mapenzi kiukweli hayana vikwazo. Maana kila mtu anakuwa ameridhika kwa mwenzake, amekubaliana na hali halisi, amekubaliana na safari ambayo ameianzisha. Kwa hiyo hivyo vitu vyote huwa vinaenda kwa pamoja. Unajua mnatoka hatua hii, hatimaye mnapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Yaani ukishaona hivyo kwamba tayari mmeshabahatika labda mmepata watoto wenu watano, basi yani wewe na yeye, wewe na mke wako tayari ndoa yenu yani imesimama kwenye mstari. Maana yake mnaendana, mnaelewana vizuri.
Na ukiangalia maoni mbalimbali ya mashabiki wa mwanamuziki Diamond Simba Mnyama, wanasema kwamba Diamond bwana ni vizuri katika wanawake wote ambao umepita nao ni bora ungetulia na Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye ni mtu mzima, lakini pia ni mwanamke ambaye anajitambua nini anafanya kwenye ulimwengu huu wa leo. Na ukiangalia Zari ni mwanamama kabisa ambaye alishawahi kupitia mihangaiko mingi sana, kwa hiyo anajua kabisa kile kitu ambacho kinaendelea na hasa pale akiwa kwenye mahusiano. Sasa maoni haya ya watu ambao wanampa Diamond kwamba kwa nini usingedumu na Zari mtu mzima kuliko kulukaluka na mabinti wadogo wadogo kama akina Hamisa Mobetto, wakina Tanasha Donna, ndio maana unakuta mahusiano ya Diamond kama yana hang.
Mimi nafikiri labda nikukatisha hapo. Diamond kuruka na mabinti kama akina Hamisa Mobetto, akina Tanasha, na hawa mabinti nadhani ndio size zake. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza unajua, unaweza kuna mazingira fulani wewe mwenyewe unaweza kaona kabisa kwamba hivi kwa nini labda nisianzishe mahusiano na mtu ambaye ni size yangu tofauti na huyu mtu.
Kwani Diamond alipokuwa anamwambia Zari the Boss Lady kwamba mimi nimekupenda bwana, nataka niwekeze penzi kwako, alikuwa haoni kwamba Zari ni mtu mzima?
Unajua huwezi jua labda Zari ndo alimtongoza Diamond au Diamond ndo alitongozwa na Zari. Kwa hiyo ndo inaweza ikapelekea hivyo. Ndo maana inapofikia mtu labda kuachana na mpenzi wake, kuna sababu nyingi ambazo ziko chini ya carpet ambazo watu wengi hawafahamu. Labda inawezekana Diamond alitongozwa na ndio maana ikapelekea kwamba labda yeye hata kumuacha aliamua tu kumuacha tu kirahisi kabisa kwa sababu yeye ndo alitongozwa. Ila labda angekuwa alitumia gharama za kumtongoza yeye ndo angejutia. Nadhani asingeweza kumuacha kirahisi rahisi. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu anaamua kuachana na mpenzi wake kirahisi, jua kabisa kwamba chini ya carpet labda yule mwanamke ndo alimtaka Diamond. Diamond alitongozwa na yule mwanamke, na ndo maana inapelekea kwamba mtu anaamua kubwaga manyanga. Bwana, kama wewe unaamua kwenda, mimi na wewe tumeshindana, tumepishana viswahili 1 2 3, kama vipi kila mtu achukue 50 zake. Ndio maana unakuta Diamond anakuwa analukaluka na Mabinti ambao ni saizi zake, mabinti ambao wamezaliwa mwaka mmoja. Kwa mfano sasa kama Diamond. Diamond ni mtu ambaye amezaliwa miaka si chini miaka 88. Diamond ni kijana mdogo. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe sidhani kama unaweza ukatafuta mtu ambaye amekuzidi age. Wewe una miaka 20 unatafuta mtu wa miaka 35. Uone kabisa kwamba kuna vitu viwili tofauti hapo. Kuna hasi na chanya hapo. Lazima utafute mtu wa size yako.
Mbona wakina Tanasha Donna ni mabinti ambao ni size kabisa ya umri wa Diamond. Sasa wa mtazamo wako nadhani mbona wameachana sasa?
Mimi nadhani hawa mabinti warembo kwanza wanasumbua. Mabinti warembo wa sasa hivi kwanza ni pasua kichwa. Kitu cha kwanza kabisa mabinti wa sasa hivi wanataka kumiliki. Anapogundua wewe mwanaume una pesa, mwanaume ni maarufu, anataka akupande kichwani, akuendeshe.
Akuendeshe.
Yaani kile unachokifanya anataka ajue unafanya nini. Nadhani ni wivu wa mapenzi. Unajua hawa mabinti ambao ni masuperstar, mabinti ambao ni masuperstar mara nyingi wanasumbua. Anajua kabisa kwamba kwa sababu wewe unamiliki, vyovyote vile utataka tena kuruka nje, kwa sababu wanaume si ni watu ambao hatuliziki. Hata ukiampewa wanawake 200 hapo chague moja, utachagua wale 100, utachagua mmoja tu, lakini tena utageuza macho yako tena kuangalia wale 199 waliobaki. Kwa hiyo nadhani ni ujana tu ambao unachangia kwamba mahusiano labda ya si vijana kuvunjika, mara kupalangana, mara nini, ni kwa sababu ya tamaa. Kwanza hatuaminiani. Hicho ndio kitu ambacho kinachangia.
Kwa hiyo Diamond kutembea na warembo wengi bado unadhani hajapata wa kumwamini kabisa kuweka tulizo la moyo wake?
Mimi nadhani Diamond kwanza ni kijana, damu bado inachemka. Kwa hiyo sidhani kwamba kama sasa hivi anaweza akajipiga pini au akajipiga loki kwamba mimi tu niwe tu na mwanamke mmoja wa kutulia. Kwanza Diamond mimi naona muda wa yeye kuweza kutulia na mwanamke mmoja, nadhani wakati wake bado haujafika. Ila wakati wake ukifika, ye mwenyewe ataamua kuoa na kutulia na mwanamke mmoja. Lakini sasa hivi bado damu yake inachemka, inatamani kutembea na kila aina mwanamke anayemuona mzuri, anahitaji kuenjoy naye.
Sawa sawa.
Hao ni watu maarufu. Mtu maarufu yeye hawezi, ndio maana watu maarufu huwa hawaoi haraka haraka. Yeye anataka tu kuzaa na huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu, mpaka kiu yake itakapokuwa imeisha.
Wewe kupitia pitia wanawake kama panga,
Lazima wapitie, hata kama wewe mwenyewe superstar lazima wapitie, kwa sababu wewe unatongozwa. Yaani wewe unatongozwa tu. Sasa kama unatongoza lazima utumie hiyo fursa.
hawaangalii una domo kubwa.
Sasa hivyo ni vitu vingine. Watu wanaangalia pesa. Siku hizi mabinti wengi wanaangalia pesa. Hawaangalii yale mapungufu yaliyoko kwenye mwili wako.
Sawa sawa.
Watu wanaangalia mpunga. Akikohoa kidogo tu umetema hela. Watu hawaangalii madhaifu.
Watu wanasema Diamond kamwacha Tanasha kwa sababu yuko flati, hana chula.
Bwana, maneno ya mashabiki siku zote bwana ni maneno kuntu. Yani ni maneno yenye shombo. Mashabiki ni watu wa kutoa maneno yenye shombo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mimi sidhani kwamba sasa hivi hata kama mimi labda naamua kuoa, sio kwamba labda nitafute mwanamke ambaye ana chungu. Unajua kuwa na mwanamke mzuri kama wewe mwenyewe ni mtu wa kawaida, kwanza ni moja ya kuishi kwa wasiwasi. Sababu ukiwa na mwanamke mzuri ni kila mtu anamtolea macho. Lakini ukiwa na mwanamke wa kawaida haumizi kichwa. Haumizi kichwa.
Kwa hiyo wewe hautaki kuoa mwanamke mwenye chula na chuchu saa sita.
Unajua ukisema kwamba uangalie mwanamke mwenye chula, sijui uangalie mwanamke ambaye chuchu saa sita, mimi nadhani hivi vitu vyote vitakupotezea muda. Cha msingi kaa chini, muombe Mungu muombe Mungu akuonyeshe mwanamke sahihi wa kuoa. Haijalishi na makalio makubwa, haijalishi na maziwa saa sita, hivi vitu vyote hivi ni majaliwa tu. Na mwanamke mzuri ni wewe mwenyewe unamtengeneza. Hata kama atakuwa hana hivi hicho chula, hana chuchu saa sita, ni the way wewe mwenyewe utakavyokuwa unamjali. Na wanawake na mwanamke labda yeye mwenyewe awe ni mtu wa kuridhika.
Lakini vijana wengi sasa hivi akipita binti mwembamba hawageuki, lakini akipita binti yule ambaye amejazia kidogo, basi vijana wanageuka mara mbili mbili, nusu ya kugongwa na magari kabisa, na wengi wananusurika hata kwa barabarani.
Na
Unakuta kijana anavuka barabara, binti mzuri kakatiza, basi jicho lipo kule na sahau kwamba yuko barabarani.
ndo hapo anapokuja kubugi.
Wanapenda viungo kuliko kuangalia, yani wanawatamani tu. Na ndio maana unakuta mahusiano mengi ya siku hizi hayadumu, kwa sababu vijana wengi tunatamaniana tu. Tukisha mtu anaweza akamapproach binti kwa sababu ni binti mzuri, akamtumia tumia tu, baada ya muda mfupi baadaye akampiga chini, akatafuta tena mwanamke mwingine akaendelea naye tena. Ndio maana unakuta mwanamke mmoja ameshatembea na zaidi ya wanaume 100, lakini ndani ya hao wanaume 100 hajapata hata mwanaume hata mmoja wa kumuoa. Na hapo ndipo unapokuta kwamba mabinti wengi wanachakazwa kwa sababu ya tamaa, na kwa sababu unajua wewe mwenyewe ukishamuona mwanamke mzuri ana makalio makubwa, chuchu saa sita, ni kwamba ni tamaa tu. Isitoshe huyo mtu ambaye ameshamtamani yule mwanamke ambaye kwamba anachula sijui ana chuchu saa sita, isitoshe huyo mtu tayari ana mke na familia. Kwa hiyo ina maana ni tamaa tu ndio inamfanya tu kwamba awe na macho ya juu juu, kupepesa pepesa huku na huku kama paka.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo PTV Tanzania tumeamua kidogo tuzungumze uzuri na urembo alionao Zari the Boss Lady, mwanadada huyu kabisa kutoka Uganda ambaye alikuwa akimiliki penzi la DiamondPlatnumz, lakini ilifika muda bwana wawili hawa penzi lao likaishia njiani. Hiki kitu bwana kilileta maswali mengi sana kwa mashabiki wa mziki wa Diamond na watu ambao walikuwa wakimfuatilia Zari the Boss Lady. Lakini Zari sasa hivi yuko Afrika ya Kusini, na maanisha yuko South Africa, analea watoto wawili, wale watoto wa Diamond. Japo wanasema kwamba Diamond hatumi hela, hatumi hela za matumizi. Bwana, cha muhimu ni kwamba subscribe channel yetu hapo ya PTV Tanzania, chama la wana. Tuendelee kuwa sambamba kabisa kwenye channel yako ya kijanja in town, bonge la channel PTV Tanzania.
PTV Tanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.